We ogopa dry spell, ogopa dry spell watu wangu. So hey, there is this man, he's from Kenya, but he lives in USA, Birmingham, okay? This guy alienda kwa mtandao, nyege zilimpanda, okay? Nyege zikampanda, akasikia tu aingie kwa mtandao, atafute mtu aende akule, alafu arudi kwake. So this guy alianza kuchat. Venye alianza kuchat na kamlembo kamulami watu wangu, ni kamuzungu. Akachati nako kasichana kakamwambia niko 15 years, but mwanaume tu akaendelea kuchat na huu msichana. So venye walichat wakachat sana, huyu msichana ni kama aliambia wazazi wake. Venye aliwaambia, so wazazi pia wakaendelea kuchat na that guy. That guy mpaka akafika kwa huyo sasa kwa kina nyumba ya huyu msichana. Venye alifika sasa kwa nyumba ya kina msichana huko Minnesota, alienda akapata kama aka nini, acheni sasa niwaambie venye kulienda. So akakuja kama amedrive kagari kake, kulikuwa usiku. So akakuja akapaki kagari vizuri venye alielekezwa, alafu sasa akaingia kwa nyumba kumeet kale kasichana kenye alikuwa amechat naye. Alafu kwa zile chats watu wangu, this guy alikuwa amesema yani atamkula kama lollipop. Alikuwa amesema ameambia aka kasichana, mimi nakwambia nitakuramba, eh? Alikuwa amemwambia nitakulinki, yani nitarusha ulimi huko ndani mpaka umwage. Yani nakwambia hehe, we mwenye alikuwa anamfanyia inaitwa interrogation. Hii ndio mtaniambia hiyo. So ule mwenye alikuwa anamuuliza maswali anamwambia, unaambia 15 year old evil ati utamchuku from the toe to the head, eh? Ati unamwambia utamlink, sijui utamfanyia nini. So the guy akaingia, akafika vizuri, akashuka kwa gari yake, akaingia ndani ya nyumba, akafunguliwa na kale kasichana, kasichana tu kadogo kanakaa tu vizuri, lakini ukikaangalia for sure hawa wasichana basi wa US wanagrow haraka sana. 15 year old anakaa ni kama mtu mzima. So the guy akaingia, msichana akamwambia karibu, umekuja na pesa. By the way, kitu ilikuwa ya kwanza kumuuliza umekuja na pesa. The guy akasema nimekuja na pesa. This guy hakujua kuwa alikuwa amegojwa na makamera zilikuwa zimesetiwa, kwa hivyo kila kitu yenye alisema at that moment ilikuwa recorded. So akaingia vizuri kwa nyumba, huyu msichana akamwambia basi kama umekuja na pesa, acha niende nikuletee kitu ya kukunywa. My friend, jamaa akigeuka hivi anaona mtu hapo, anamuita Aniko. Aya, Aniko. Aniko ni nani? Anamuuliza Aniko ni nani? Anamwambia kaa hapo chini, ulikuwa umekuja huku kufanya nini? So akaanza kumuuliza maswali and let me tell you guys, mimi nakwambia nimesikiza hiyo like, sijui kama niseme ni interview ama ni ile sasa kuhojiwa. Nimesikiza, I'm like yo, watu wengine wako very strong. This guy anajua vizuri ameenda kule juu yani ako pale juu ameshikwa, na alikuwa anashikwa akifanya kitu mbaya like kutongoza msichana wa 15 years. US ni mbaya. Usijaribu kutongoza msichana mwenye ako underage. The same same in here Kenya, okay? Lakini hapa kutongoza utapata wanatongozana wasichana wa 15 years. Lakini sasa ile ya jaribu unguze, jaribu uguze msichana wa wenyewe, you will know how the world is cooked, my friend, eh? Jaribu uguze msichana ako underage. And you will see how the world is being cooked. So the guy akaanza kuulizwa maswali. Sasa tuko kwa maswali. This guy anaulizwa, ulikuwa una chat na msichana ako underage, ulikuwa umekuja kumumeet? Akasema nilikuwa nimekuja, lakini kuna kwa zile chat ni kama kulikuwa na anti yake tulikuwa tuna chat na yeye, so yeye ndio nilikuwa nataka nikuja. Akamuuliza, si wewe ndio ulikuwa unasema, wewe ndio uliambiwa ni huyu msichana alikwambia wewe uko ako 15 na ukaanza kusema vyenye utamchuu vyenye utamlamba na mkaongea mpaka mambo ya pesa.
Na mkasikizana na ukaendelea tu kukuja, my friend. Sasa hizo ndio maswali zenye zilikuwa pale. Sasa this guy, this mwenye alikuwa anamnini, mi hata nimecheka nikasema sometimes hata unachekanga kwa matanga. Akamuuliza this guy mwenye alikuwa anamfanya interview, akamuuliza, "Na mimi huwahi niona mahali?" Akamwambia yeye kwa TV. Okay, na sasa umeona nini venye unanionanga kwa TV na hapa umeona? Akasema ule mwenye naonanga kwa TV ako very young, lakini hapa you look very very old. Yeah. So this guy akaulizwa, na sasa huyu msichana venye ulikuwa unakuja ulale na underage? Akasema hapana, alikuwa amekuja kwa anti yake. Aya, akaulizwa ni mara ya kwanza kutafuta wasichana online ama umekuwa ukifanya hivyo? Akasema ni mara ya kwanza. Akaulizwa kama ako na, akasema 'cause alikuwa lonely ndio alikuwa alienda kwa mtandao kutafuta, alikuwa lonely, ako single. Okay? But mwisho mwishowe, guys, mjue watu wanajua kudanganya. Mwisho mwishowe mwenye alikuwa anamfanyia interview amesema kuwa amefanya investigation zake vizuri na akajua kuwa this guy alikuwa na bibi. Alafu anaenda kumeet mtoto wa 15 years. Mtu anaacha kinembe kwa nyumba, kinembe yake anaiacha kwa nyumba, my friend. Anaenda jeri inamuita hivi, inamuita hivi, yani kimnini eh. Ati jamaa anaambia msichana wenyewe 15 years, anamwambia nitakuchuu eh? Anamwambia nini kama pelemende eh? Na hivyo anamlamba anamlamba. So the guy akaulizwa kwa gari ama kuna kitu ako nayo, do you have any weapon? Akasema eh, kwa nini kwa gari kuna machete. Alafu akaulizwa okay, na nini gani nini nyingine, akasema kuwa ako na gun. Akaulizwa gun iko wapi? Akasema kwa gari. Na akaulizwa na hapa uko na any weapon? Akasema yeye niko nayo. Akaulizwa kwa hivyo uko na hii hapa na uko nayo kwa gari? Akasema hapana, niko tu na hii yenye niko nayo hapa, haiko kwa gari. We my friend, sasa mimi naangalia that guy, yani amefungwa nini? Wanawake ni wengi mm? Angeenda heli hata angeenda achukue malaya achane na watoto. 'Cause guys, acheni niwaambie, hakuna kitu kwa hii dunia. Ogopa msichana, mtoto wa msichana huyu. Ukimchezea, my friend, utafungwa maisha. Usicheze na mtoto. This guy mi sijui, lakini Mungu tu anaweza mhurumia, lakini I don't know how Stanley will be. Sijui yake walai, sijui, ni ngumu. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tu, tutaendelea kufuatilia hiyo story na tutakuja kujua venye alifanyiwa, kwa sasa amekuwa arrested. Acheni tuone kama next time kama alipewa chakula, atapewa hukumu gani na itakuwa aje. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.